Vikundi vyote vinavyopokea mikopo hii vitatakiwa kufanya shughuli za uzalishaji na kurejesha fedha kulingana na mipango ya marejesho na mikataba watakayoingia na halmashauri au mabenki. Wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na wakurugenzi, tulikwisha kubaliana kwamba jukumu la usimamizi wa fedha hizi ni la kila mmoja wetu. Iwapo kutatokea kulegalega kokote, maanake mimi na wasaidizi wangu ndani ya wizara tutalazimika kuwajibika. Waziri hatawajibika kabla ya mkuu wa mkoa, kabla ya mkuu wa wilaya na wakurugenzi. Nawaambia wazi kabisa, tumefika hapa kwa sababu walikuwepo Watanzania wasio waaminifu ambao walitafuna fedha hizi wakakopeshana wenyewe, na wengine waliopewa mikopo hawakuwa na sifa ya kupokea mikopo hii. Wako watumishi wasiokuwa waaminifu nao walishiriki kwenye vitendo hivi, lakini wako miongoni mwetu tulioshiriki kuhamisha fedha, na ndio sababu Mheshimiwa Rais akaamua kuunda timu ya kwenda kulifanyia kazi hili. Kwa hiyo maelekezo yangu kwa wakuu wa mikoa wote nchini, wakuu wa wilaya na wakurugenzi, kila mmoja ni lazima afuatilie. Hatutegemei kusikia kuna kikundi hewa, hatutegemei hata kidogo. Na tulipomuomba Mheshimiwa Rais utekelezaji wa zoezi hili, tulijikomiti mbele yake kumwambia kwamba tunabeba dhamana hii ili kusudi Watanzania waende kunufaika, kwa sababu walikaa muda mrefu bila kupokea mikopo. Tumeibeba dhamana hii. Anapobeba dhamana waziri wa TAMISEMI, maana yake wakuu wa mikoa kote nchini mnabeba dhamana hiyo, wakuu wa wilaya kote nchini mnabeba dhamana hiyo, wakurugenzi wa majiji, miji na halmashauri mnabeba dhamana hiyo, mamea na wenye viti wa halmashauri na majiji mnabeba dhamana hiyo. Kwa hiyo tutawajibika, na ndio ahadi yetu mbele ya Mheshimiwa Rais, tutawajibika. Fedha hizi zikishuka kama zilivyokusudiwa kwenda kwa walengwa, zitakwenda kubadilisha maisha yao, zitakwenda kubadilisha maisha ya uchumi katika maeneo husika, uchumi wa taifa letu, uchumi wa vikundi vinavyokwenda kukopa, lakini uchumi wa mtu mmoja mmoja ambao wapo ndani ya vikundi vinavyokusudiwa. Kwa hiyo ninawataka kila mmoja wetu uadilifu wa hali ya juu kwenye fedha hizi. Tusisikie vikundi hewa. Nadhani wasaidizi wangu mmenisikia, mkuu wa mkoa umenisikia. Peleka salamu hizi kwa wakuu wa mikoa wengine wote. Fedha hizi ni za moto. Wajibu wenu ni kumsaidia Mheshimiwa Rais fedha hizi zisiende kuchezewa. Sasa maelekezo yangu, kikundi hewa, wilaya yoyote, mkoa wowote, viongozi katika eneo hilo mtalazimika kuwajibika. Ndio maelekezo yangu haya. Kwa hiyo niwatake msimamie, niwatake mfuatilie kujua vikundi vyote katika maeneo yenu. Mheshimiwa Rais amemkabidhi kila mmoja wetu kipande cha uongozi katika eneo lake, hasa sisi mamlaka ya serikali za mitaa ambao asilimia 76 ya watumishi wa umma wapo chini ya mamlaka hii ya serikali za mitaa, Ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa. Ninyi ndio wawakilishi wa Mheshimiwa Rais kule katika mikoa yenu yote, na huu ndio msingi wa ukubwa wa wizara hii ya TAMISEMI. Kwa hiyo mategemeo yetu ninyi mkiwa kama wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama za mikoa, wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama za wilaya kwa wakuu wa wilaya, nendeni mkalisimamia hili. Tumieni weledi wenu wote, tumieni maarifa yenu yote, tumieni vyombo vyenu mnavyovisimamia katika mikoa na wilaya zenu kuhakikisha kwamba hakuna vikundi hewa, fedha inasimamiwa na kurejeshwa kama ilivyokusudiwa. Na hii iwe ni ajenda yenu ya kila siku mnavyoingia ofisini, kufuatilia vikundi vilivyokopa, vikundi vilivyorejesha, changamoto ni nini, na kuvisaidia kupitia maafisa maendeleo.